Naam, watazamaji, tunawakaribisha sana katika somo la leo. Hivi leo tutakuwa tunaangalia kile kitabu teule Mapambazuko ya Machweo, na tutakuwa tunaangalia hadithi ya tatu. Hadithi ya tatu ndiyo ambayo ni anwani ya hiki kitabu, yaani Mapambazuko ya Machweo. Kichwa cha hadithi hii ni kichwa ambacho mwandishi ametumia mbinu ambayo tunaita tanakuzi ama ukinzani ukitaka. Na tulisema kwamba tanakuzi ni maneno, ni wakati ambapo mwandishi anatumia ama anaambatanisha maneno ya kinyume au yanayokinzana. Maelezo zaidi ni kwamba kukinzana ni hali ya kutofautiana. Na kwa hivyo katika kichwa cha hii hadithi ama anwani utapata kwamba mapambazuko ni wakati wa asubuhi, wakati ambapo jua linachomoza, na machweo ni jioni, wakati ambapo jua linatua. Na kwa hivyo utapata kwamba haya maneno mawili ni kinzani. Hauwezi ukapata kwamba jua linachomoza jioni, haiwezekani. Ni ajabu kubwa hiyo iwapo linaweza likatukia. Na pia huwezi ukapata kwamba jua linatua asubuhi, haiwezekani. Na kwa hivyo tutakuwa tunaangalia ni kwa nini mwandishi akaita ama akaipatia ile hadithi Mapambazuko ya Machweo. Je, ni wahusika wepi jua lao linachomoza jioni? Ama ni wahusika wepi maisha yao yamebadilika yakawa kwamba wanaishi wakiwa wazee, wanaishi kama vijana. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tutaenda kuangalia katika hadithi hii, na tunakuhakikishia kwamba tutakapofika mwisho wa somo hili ama tufikapo mwisho wa somo hili, utakuwa umeweza kuielewa hii hadithi kwa njia ambayo ni rahisi sana. Na kwa hivyo tunakuomba andamana nasi hadi mwisho. Kama hujajisajili, chukua sekunde 3 peke yake, bonyeza alama ya like, alama ya kengele na alama ya subscribe hapo chini, na tutashukuru sana. Turudi katika kuangalia ile hadithi, na tutaanza kwa kuangazia wahusika. Na katika ile hadithi utapata kuna muhusika ambaye anaitwa Mzee Makucha. Huyu ni mzee ambaye amezeeka, tunaambiwa kwamba amestaafu. Mhusika wa pili ni Mzee Makutwa. Mzee Makutwa ni rafiki yake Mzee Makucha. Kuna mhusika wa tatu ambaye anaitwa Dai. Dai ni rafiki yake Sai. Hawa vijana wawili walikuwa wanazungumza pale, na kupitia hawa wahusika tunapata kwamba hali ni ngumu sana. Watu wamesoma ila hamna kazi. Kupitia hawa wahusika tunapata yale. Kuna mhusika anaitwa Riziki. Riziki alikuwa ni mtoto wake Mzee Makucha, na huyu msichana inasemekana kwamba alitoroshwa ama kuolewa na Muhidi. Na kwa hivyo mhusika wetu wa sita ni Muhidi ambaye alimtorosha Riziki. Tuanze kuangalia mtiririko wa matukio. Na tunaambiwa kwamba hadithi hii ilikuwa inatendeka ama mandhari ya hadithi hii ni pale mjini Kazakamba. Pale mjini Kazakamba. Na tunapata kwamba katika mwanzo wa hadithi kuna huyu mzee ambaye anaitwa Makutwa, alikuwa anafika kwa mzee Makucha kila jioni, anakuja pale anamjulia hali kabla ya kwenda kwake nyumbani. Na tunaambiwa kwamba huyu mzee ama hawa wazee wawili wote wamestaafu. Wote wamestaafu, ila tunaambiwa kwamba huyu mzee Makucha hakustaafu kwa njia ambayo mimi na wewe tungetarajia. Tunaambiwa kwamba huyu mzee alipigwa kalamu. Twende katika ukurasa wa 17 ili tuweze kusoma tusikie mambo yake mzee Makucha. Tunaambiwa kwamba mzee Makucha alipigwa kalamu kazini miaka mingi iliyopita. Shirika la reli alilohudumia tangu machweo ya maisha yake, yaani tangu ujana wake, lilimtimua kazini ili kupunguza idadi ya waajiriwa. Alikwenda mahakamani kutaka arudishwe kazini, lakini hata kabla ya kesi haijasikizwa, shirika hilo lilisambaratika kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Kwa hivyo huyu ni mzee ambaye hakustaafu kwa njia ambayo tunatarajia, alipigwa kalamu. Huyu mzee wa pili naye tunaambiwa kwamba alikuwa anafanya kazi ya uwaziri. Turudi katika ukurasa wa 16. Hapo ndipo utapata mambo ya yule mzee, na tunaambiwa kwamba tuanze pale ukurasa wa 16, pale aya ya kwanza. Mzee Makutwa alikuwa na mazoea ya kupitia kwa mzee Makucha kila siku jioni baada ya shughuli za siku. Walikuwa marafiki shadidi zamani. Urafiki wao ulidumu hata baada ya wao kustaafu kutokana na nyadhifa zao tofauti. Hata hivyo, mmoja wao hakustaafu kutokana na umri wake mkubwa, bali aling'atuliwa. Sasa alisalia umbuya wa kusalimiana, ulisalia umbuya wa kusalimiana tu, sio kama ule wa zamani wa kusaidiana kwa lililo zito au jepesi. Kwa hivyo utapata kwamba hawa wazee wawili, mzee Makutwa na mzee Makucha, walikuwa wanasaidiana kwa zito na jepesi hapo zamani, wakati ambapo wote walikuwa wanafanya kazi, na huyu mzee alikuwa anafanya kazi ya uwaziri serikalini. Sasa tunaambiwa kwamba wote wamestaafu, na tunaambiwa kwamba huyu mzee Makucha alianza kufanya kazi ya kuuza nini? Vitafunaji. Alianza kazi ya kuuza vitafunaji. Hiyo ndio kazi alikuwa anafanya pale, kutokana na kwamba alifutwa kazi, na tunaambiwa kwamba hakupata hata marupurupu yake katika ukurasa wa 17. Hata hivyo marupurupu yake hakupata kulipwa. Machungu yaliyompata ni sawa na yale ya kupigilia ama kupigiliwa msumari wa moto kwenye kidonda kibichi. Alafu tunaambiwa kwamba matarajio yake ya kuwa na maisha mema yakaporomoka kama jabali la barafu juani. Na tunaambiwa kwamba bintiye wa pekee alitoroka akiwa na umri mdogo kwenda kuolewa ughaibuni. Hakuweza kustahimili uromo katika maisha aliyokuwa ameyazoea. Makucha aliketi kuuza. Hivyo tunaambiwa ile kazi alianza kufanya baada ya kufutwa, kuuza vitu vyake. Lakini bado alikuwa akiwazia maneno ya mkewe. Kwa hivyo utapata huyu mzee alikuwa anafanya ile kazi ya kuuza vitafunaji. Utapata haya katika ukurasa wa 18 pale chini, ambapo utapata wanazungumza na yule mzee Makutwa. Utapata kwamba huyu mzee ameanza Kuwa na kiburi. Tunaambiwa kwamba yeye tu ndiye alikuwa na gari aina ya Probox. Haya utayapata katika ukurasa wa 20. Pale katika aya 3 unaambiwa kwamba gari aina ya Probox, mzee Makucha aliwaza, hilo silo la mzee Makutwa, ndiye pekee aliye na gari la aina hii hapa mjini. Kwani kipi kinaendelea? Aliendelea kutega sikio kwa dhati sasa. Kwa hivyo huyu ndiye mzee tu alikuwa na Probox katika ule mji wa Kazakamba, na utapata kwamba alikuwa anaandamana na vijana kila wakati, na tunaambiwa kwamba hamna mtu aliyefahamu kazi ambayo alikuwa anaifanya. Hata huyu rafiki yake mzee Makucha hakuweza kufahamu kazi ambayo alikuwa anaifanya. Na kwa hivyo utapata kwamba huyu mzee kwa sababu labda ana pesa kumuliko Makutwa, ana pesa kuliko Makucha ambaye anauza vitafunaji, anamdharau sana huyu mzee Makucha. Hebu tuende katika ukurasa wa 18 usikie vile ambavyo anamkejeli. Atusome katika ile aya ya pili kutoka chini. Anasema kwamba asalamu alaikum, mzee Makutwa alimsabahi. Mwenziwe alipokea salamu hizo kwa kutikisa kichwa tu. Alafu akaendelea kusema, yahe, tangu kustaafu kwako sijakuona ukishabikia jambo lolote bora zaidi isipokuwa hili. Uchoki kukaa mahali hapa ukichuuza. Alafu akamwambia akali ya vitu kama hivyo. Yani anamwambia wewe unaendelea kuuza vitu kama hivyo. Alafu anamweleza unadhalilisha umri wako mwenzangu, mwachie kijana mdogo afanye kazi hii, nawe ukapumzike ama ukajipumzishe kwako nyumbani. Mzee Makutwa alitamka akiwa garini. Kwa hivyo huyu ni mzee ambaye unaona ana kejeli. Twende katika ukurasa wa 19 upate pia anaendelea kumdharau. Utapata kwamba anamwambia katika aya ile ya aya ya 6 anamwambia kwamba haya ndugu, endelea kuota jua na kuomba dua. Mzee Makutwa alitamka na kuondoka kwa kasi, huku akitifua vumbi lililofunika gari lake na kufanya wingu kubwa hewani. Kwa hivyo utapata kwamba huyu mzee alikuwa na madharau sana tangu alipostaafu na mwenzake akastaafu, hawasaidiani. Sasa amekuja tu kumuonyesha madharau. Na utapata kwamba bibi yake huyu mzee Makucha alikuwa anamwambia achunguze rafiki yake anafanya kazi gani. Ni kwa sababu alikuwa anamshuku, alikuwa anaona ni kana kwamba hafanyi jambo ambalo linafaa. Na kwa hivyo bibi yake Makucha, Bi Machweo, aliendelea kumuuliza bwanake, ni lipi hili huyu mzee anafanya? Mbona kawa na kiburi namna hiyo? Na kwa hivyo utapata kwamba siku moja huyu mzee Makucha alisikiza vijana wawili wakiongea, Sai na tai. Walikuwa anazungumza karibu na yeye pale barabarani. Kumbuka alikuwa anakaa barabarani kuchuuza vitafunaji. Wakati ambapo aliwasikiza, alisikia wakitaja gari la Probox, ya kwamba wao hawapati kazi, lakini mwingine akamwambia ukiona tu gari aina ya Probox ulisimamishe, litasimama na tuingie ndani, na utafurahi sana tukienda kule. Na kwa hivyo yule mzee akafikiria, akawaza kwamba hilo gari la Probox si ni lile la rafiki yake mzee Makutwa, na kwa hivyo akawa anataka kujua ni jambo lipi hili huyu mzee alikuwa anafanya na hawa vijana. Na kwa hivyo alipanga kwamba atalifuata lile gari, na akafanya vile, akalifuata lile gari akitumia gari lingine nyuma. Pole pole wakaenda mpaka wakati ambapo wakaingia katika eneo la msitu. Walipoingia eneo la msitu, gari lile la teksi ambalo alichukua nalo likawafuata. Na wakati ambapo walifika kule, yule mzee alishangaa sana kupata kwamba watoto walikuwa wanafanya kazi kule. Na kwa hivyo tutasoma pale ukurasa wa 22 ndio uweze kupata jinsi ambavyo mzee Makucha alipofuata lile gari la Probox la rafiki yake aliweza kuona. Tutasoma aya ya pili. Mzee Makucha alishangaa zaidi kujua kwamba mzee Makutwa alitumia jina bandia kuficha ugaveni wake. Aliyedhani ni rafikiye, kumbe alikuwa mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Alafu mzee Makutwa alikuwa akiwachukua vijana. Kwa hivyo ndio kazi yule mzee alikuwa akifanya. Yule mzee Makutwa alikuwa akiwachukua vijana na watoto waliokuwa wakihangaishwa na maisha ya uromo ama umaskini mjini na kuwaleta katika mgodi. Kwa hivyo alikuwa na mgodi kule na amejiita jina bandia na kumfanyia kazi. Walikuwa wanamfanyia kazi kule kutokana na jinsi walivyokuwa wakipepeta mchanga. Mzee Makucha alijua bila shaka walikuwa wakisaka vito vya dhamani. Hivyo hawa watoto walikuwa wanachukuliwa na huyu mzee anawapeleka katika lile eneo la mgodi, alafu wanamfanyia kazi, wanamsaidia kutafuta vito vya dhamani. Alafu tunaelezwa wengine walionekana hata hawajaona mlango wa darasa, wako hapo kuzimbua riziki ambayo iliishia kuwa ya lishe tu. Kwa hivyo utapata kwamba huyu mzee ndio kazi alikuwa anafanya. Yeye anafanyia watoto ajira na hiyo ilikuwa kinyume cha sheria. Kwa hivyo utapata kwamba huyu mzee Makucha aliamua kufanya nini? Aliamua kumstaki yule mzee Makutwa, na wakati ambapo walifika kule mjini Kazakamba alistaki na yule mzee akakamatwa. Alikamatwa. Alafu utapata kwamba katika ukurasa wa 23 unaona vile mzee Makutwa anamwambia mzee Makucha, anamwambia nilidhani wewe ni rafiki wa dhati, kumbe hasidi mkubwa. Mzee Makutwa alitamka alipokuwa akibururwa kuelekea kwenye baradinga la polisi. Alafu yule mzee Makucha naye akamjibu, rafiki wa dhati ni yule anayekusaidia wakati dunia imekutupa. Huyo ndiye rafiki, sio yule wa kujishaua mbele zako huku Akifisidi rasilimali ya nchi, mzee Makucha alitamka. Kwa hivyo unapata kwamba hawa wawili wamekosana sasa, kwa sababu huyu mmoja, huyu mzee Makutwa anafanya jambo ambalo sio nzuri, anafisidi rasilimali, sio rasilimali tu, hata watoto wadogo, hata wale ambao hawajaenda shule anawatumia vibaya. Na utapata kwamba huyu mzee Makucha aliweza kutuzwa. Na tusome pale ukurasa wa 23 aya ile ya pili kutoka mwisho. Utapata kwamba mzee Makucha alishangaa kwa nini wakati wote huu hakuna mtu aliyejua shughuli ile dhalimu iliyokuwa ikiendelea. Aliwaza kwa nini mkono mrefu wa serikali haukuweza kumkamata nduli yule. Alipokuwa akiwazia hili, mlango ulibishwa. Mbele yake alisimama tajiri mmoja mle kijijini. Tajiri huyo alikuja kumpokeza na kumtunuku zawadi kwa ujasiri wake siku hiyo. Mzee Makucha alimfahamu vyema mgeni wake kutokana na juhudi zake za kuendeleza miradi ya kimaendeleo kwa vijana. Alipofungua bahasha aliyopokea kama zawadi, mzee Makucha hakuamini macho yake. Alimuita mkewe Bi Machweo kushuhudia hudi ya pesa. Kwa hivyo huyu mzee amepata hudi ya pesa iliyokuwa mbele yake, kwa hivyo ametuzwa. Kwa nini mwandishi akasema hii hadithi aipatie kichwa mapambazuko ya machweo? Ni kwa sababu hawa wazee wawili, mzee Makucha na mzee Makutwa, inaonekana kwamba kumepatikana mapambazuko ama jua linachomoza ama bahati inawapata wakati ambapo wamezeeka. Mmoja anapata bahati ya halali, mzee Makucha, lakini mzee Makutwa anatumia njia za ulaghai kupata yale mapambazuko yake. Katika hadithi hii utapata kwamba kuna maudhui kadhaa. Kuna maudhui ya usaliti. Yule mzee Makucha alimsaliti rafikie, alimsaliti. Pia mzee Makutwa alimsaliti mzee Makucha kwa sababu hakuwa anamsaidia wakati ambapo anaona ana shida. Kuna maudhui ya umaskini. Huyu mzee alipofutwa kazi alipata shida sana. Mpaka utapata kwamba yule msichana wake ama bintiye ambaye alikuwa amezoea maisha ya starehe hakuweza kustahimili. Alitoroka kwenda kuolewa ughaibuni. Kwa hivyo kuna hali ya umaskini. Pia tunaambiwa yule mkewe mzee Makucha alikuwa anaenda kuchuuza. Alikuwa anaenda kuchuuza kaimati. Alikuwa anaenda kule kuuza, na huyu bwanake naye mzee Makucha pia anauza vitafunaji. Kwa hivyo inaonyesha kulikuwa na umaskini. Kuna maudhui ya ndoa yake mzee Makucha na Bi Machweo. Hii ndoa yao inakumbwa na umaskini ingawaje ina uaminifu. Kuna maudhui ya ajira ya watoto. Yule mzee Makucha alikuwa anawachukua vijana, anaenda kuwapatia kazi. Anaenda kuwapatia kazi katika ule mgondi wake. Kumaanisha kwamba kuna ajira ya watoto. Na walikuwa wanaenda pale kufanya nini? Walikuwa wanaenda pale kufanya kazi ya kutoa vito vya dhamani. Kwa sababu tunaambiwa kutokana na jinsi walivyokuwa wakipepeta mchanga, Mzee Makucha alijua bila shaka walikuwa wakisaka vito vya dhamani. Kuna maudhui ya tamaa. Huyu mzee Makutwa ana tamaa sana ya kupata mali. Ndio maana unapata anatumia hata watoto wadogo na vijana ambao ni maskini kufanya kazi ngumu katika ule mgodi.
Kuna maudhui ya urafiki, urafiki wake mzee Makucha na Makutwa. Hawa wawili walikuwa wanapendana sana hapo awali, walikuwa wanasaidiana, lakini leo hii hawasaidiani, wamekuja kuwa maadui mwishowe. Mwandishi ametumia mbinu kama vile tulisema tanakuzi. Tukasema kuna tanakuzi wakati ambapo alitumia maneno kinyume au yanayokinzana, au wakati tukasema kwamba kukinzana ni hali ya kutofautiana. Mapambazuko ya machweo ni maneno mawili ambayo yanakinzana. Alafu pia ile mbinu ya kuita ile hadithi mapambazuko ya machweo ni sawa na ile mbinu ya kinaya. Kinaya ni pale ambapo mambo yanafanyika ama matendo yanafanyika kinyume na matarajio yetu. Hatutarajii kwamba itafika siku jua lichomoze jioni wala jua liweze kutua asubuhi, haiwezekani. Msikilizaji, tumefika mwisho wa somo hili na tunaamini kwamba umeweza kunufaika kutokana na somo letu, na tunakuuliza kwa upole, kama hujajisajili, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.